TheStoryBook.
Dunia ina hadithi moja mashuhuri, hadithi ya Mnara wa Babeli. Kuna walimwengu walijikusanya wakaamua kuujenga mnara mrefu sana, mnara mrefu kiasi kwamba utagusa mbingu. Wakadhamiria mnara huo uwe ni kichochoro cha kuingia peponi, yaani wawe na uwezo wa kuzamia peponi bila ya kupitia kwenye mageti ya pepo aliyoyaandaa Mwenyezi Mungu. Walifanya hivyo wakitaka majigambo na kuonyesha walivyo wao ni binadamu bora zaidi ulimwenguni. Wajenzi wa mnara wa Babeli walipania kumkufuru Mwenyezi Mungu na eti wakajiaminisha kuwa wao walikuwa na uwezo wa kuujenga mnara wa Babeli na ufike mpaka mbinguni, huku ikiwa ni uwezo wao binafsi bila ya msaada wa Mwenyezi Mungu. Hawa watu waliamua kuujenga mnara wa Babeli. Kweli walianza kazi, na kulikuwa na kila dalili za uhakika kabisa kuwa mnara huu umekaribia mbingu. Simulizi za dini zinasema mpaka malaika walishangazwa na uwezo wa binadamu hawa. Lakini waliojenga mnara wa Babeli, hili jambo lao walilifanya kwa nia ya kumkufuru Mwenyezi Mungu. Hiki ni kisa maarufu cha miaka mingi iliyopita, lakini hakijasahaulika mpaka leo. Japo wengi waliosimulia kisa hiki waligusa juu juu, hadithi ya mnara wa Babeli inaanzia kwenye safina ya Nuhu na inaishia kwenye pigo la Mungu lililosambaratisha dunia nzima.
TheStoryBook.
Zaidi ya miaka 3800 kutokea leo, zamani kabla ya Nabii Musa kuishi kwenye hii dunia na kabla ya utawala wa Mfalme Suleiman, zamani kwelikweli, hata kabla ya uwepo wa Ibrahim, baba wa imani, ndio kisa hiki cha mnara wa Babeli kilitokea. Zilikuwa ni enzi za Nabii Nuhu. Watu wa Nabii Nuhu wote walikuwa ni waovu waliojaa ufundi wa kutenda dhambi. Simulizi za dini zinasema kwa kipindi hiko mtu mwema aliyebaki duniani alikuwa ni Nuhu peke yake. Kama walivyokuwa na kiburi watu wa Sodoma na Gomora, basi na watu wa Nabii Nuhu walikuwa ni pasua kichwa kweli kweli. Walimwambia Nuhu kuwa, Nuhu, umetuambia vitu vingi, umeshatujadili muda mrefu, umeshasema kila aina ya mambo. Sisi tunakuambia kama kweli kuna adhabu, basi wewe ilete. Mungu akachoshwa na uovu wa watu hao, akaamua kushusha mafuriko yatakayoangamiza roho zote za waovu. Lakini kabla ya kushusha mafuriko hayo, Mungu akamwambia nabii wake Nuhu atengeneze safina. Safina ambayo itamuokoa Nuhu na wanadamu wachache waliowema. Pia wanyama wachache watajificha humo kipindi Mungu anashusha mafuriko yake kuisafisha dunia. Kisha dunia itakapotakasika, basi viumbe vitatoka kwenye safina na kurudi kuanza maisha mapya duniani na kuzaliana vizazi vipya vitakavyokuwa na watu wema tu. Nabii wa Mungu Nuhu akajenga safina kubwa. Safina ya Nuhu ikakamilika. Nuhu akawajaza wanyama wa kila aina wakiwa wawili wawili, dume kwa jike. Kisha Nuhu na familia yake pia wakaingia kwenye safina. Mvua kubwa ikashuka. Mvua iliyoifanya dunia kufurika maji, na kila kiumbe kilichokuwa nje ya safina basi kilisombwa na maji mpaka vyote vikafa. Hakubaki mwanadamu wala mnyama yoyote aliye hai nje ya safina ya Nuhu. Dunia ikatakasika, waovu wote wakaenda na maji. Hadithi zinasema kuwa watu waliopanda safina ya Nuhu si wote waliokuwa wema, wengine waliipanda labda ni kwa hofu tu. Hivyo Mungu kwa maarifa yake hakutaka watu hao waovu wakishuka kwenye safina wazaliane na kuendeleza kizazi chao cha waovu. Mungu akawapa utasa na ugumba watu wote waliopanda safina ya Nuhu, isipokuwa tu Nuhu na watoto wake ndio wakabaki na uwezo wa kuzaa. Na hii ndio sababu wasomi wa historia za dini wamempachika jina Nabii Nuhu, wanamuita Adamu wa pili, kwa sababu Adamu ndiye alianzisha kizazi cha binadamu, lakini Nuhu ndiye baba wa kizazi hiki kilichopo sasa, kwa maana kile kizazi cha kwanza cha Adamu kilishafyekwa na mafuriko tayari. Baada ya tukio la mafuriko, Mungu akaliamuru jua lichomoze tena. Nuhu na watu wake na wale wanyama waliokuwa kwenye safina wakashuka na kushuhudia dunia ikiwa mpya. Waliposhuka kwenye safina, wakaamua kutafuta mahali waende wakakae na kujenga mji mpya. Wakasafiri kwenda mashariki mwa dunia, mahala palipoitwa Shinar. Lilikuwa ni eneo linalopatikana katika lile jiji kubwa la Babylon.
Na hapo wakajenga mji mkubwa na mzuri ambao ukasifiwa na watu wengi sana, na watu kutoka sehemu mbalimbali za dunia wakawa wanatembelea mji huo kujionea uzuri wake. Miaka mingi ikapita, hiki kizazi cha watu wa Nuhu polepole kikaanza kubadilika na kikatoka polepole kutoka kwenye kizazi cha watu wema mpaka kurudi kuwa kizazi cha watu waovu taratibu. Siku moja kiongozi wa mji huo akaitisha mkutano wa watu wake. Kiongozi huyo akasimama mbele yao akasema, tulipokuja hapa tulitaka kujenga mji ambao utamvutia na kumshangaza kila mtu, na kweli tumeliweza hilo. Kwa sasa hakuna aliyeweza kujenga mji kama huu wa kwetu, lakini hata hivyo naamini muda si mrefu watu watajifunza na watatuiga kujenga mji kama huu wa kwetu, na hata yawezekana wakajenga mji bora zaidi kuliko huu. Baada ya kusikia hivyo, watu wote wa mji wa Babylon wakapaza sauti wakiwa hawataki mtu mwingine afanikiwe kujenga mji mkubwa na mzuri kuliko mji wao. Basi yule kiongozi akaendelea kusema, ninafikiri tujenge mnara, mnara ambao hakuna mwingine ataweza kuujenga. Tujenge mnara mrefu, mrefu sana hata tuhakikishe umefika mawinguni. Tamko la huyu bwana kiongozi wa mji wa Babeli liliwashtua wananchi wake. Wakajiuliza kama ni kweli ingewezekana kwao kukamilisha jambo hilo, kuujenga mnara mrefu utakaofika mpaka kwenye mbingu ya Mwenyezi Mungu. Yule kiongozi akahisi hofu iliyo mioyoni mwa wale watu wake. Hivyo akaendelea kuwaambia, nina imani kubwa kwenu. Ninaamini kama mliweza kuujenga mji wa Babeli ambao dunia nzima inaushangaa, basi mikono yenu ina uwezo wa kutimiza ujenzi wa mnara huu. Papo hapo wakalivaa jambo hilo la kumkufuru Mungu, kwa vile nia yao ya msingi ilikuwa ni kuionyesha dunia kuwa wao ni binadamu bora zaidi, na ni bora kiasi kwamba wangeweza kufanikisha jambo lolote lile bila ya msaada wa Mungu. Watu wa Babeli waliamini hivyo. Watu wa Babeli walikuwa na fani ya ujenzi ambayo Mungu hajawahi kumpa mtu yoyote yule katika dunia hii, na walikuwa ni watu wenye maarifa ya ujenzi na nguvu sana. Watu hawa walikuwa ni majitu kwelikweli, walikuwa na urefu wa mita 60, yaani mtu mmoja ana urefu sawa na nusu ya kiwanja cha mpira na hata zaidi kidogo. Hivyo waliposema wanataka kuujenga mnara wa Babeli na ufike mpaka mbinguni, basi kulikuwa na imani kubwa jambo hilo lingewezekana. Na kwa ufinyu mkubwa wa busara waliamini mnara huo utavunja umbali na usiri wa mbingu na dunia, na pia umbali wa maisha ya ulimwengu na maisha ya pepo. Na wakaamini mnara wao utakuwa ni njia ya kuingilia peponi bila ya hesabu za Mwenyezi Mungu. Basi watu wa Babeli wakapigwa na jua mchana kutwa, wakajenga na hata wakafanya kazi mpaka usiku.
TheStorybook.
Walipokubaliana kuujenga mnara wa Babeli, walifanya kazi kwa juhudi kweli kweli, mchana wa jua kali na hata usiku wakajinyima usingizi kuhangaikia kutimiza uovu wao. Mungu akawaacha wakajenga mnara mpaka ukawa mkubwa na mrefu mno kiasi ukitazama tokea chini unaona kabisa kuwa mnara umekaribia mbingu. Ukafika wakati wa Mungu kuonyesha miujiza yake. Asubuhi moja watu wa mji wa Shinar wakaamka, kila mmoja wao anaongea lugha mpya na ya tofauti. Kila mmoja alikuwa akizungumza lugha ambayo mwenzake hamuelewi. Ili ujenzi wao wa mnara ukamilike, walihitaji kusemeshana lugha ambazo wangeelewana. Lakini sasa kila mmoja anaongea lugha mpya na hawaelewani. Taharuki ikatanda mji mzima. Huyu anaongea Kiarabu, yule anasema Kiswahili. Ukimgeukia jirani yako anaongea Kichina na wa pembeni yake anaongea Kiingereza. Wale kule wanabishana wakizungumza huyu Kireno na yule Kispaniola, mradi ikawa tafrani mtindo mmoja. Hapo wajenzi wa mnara wa Babeli wakajikuta wameingia kwenye mvurugano. Mji mzima haukaliki, watu hawaelewani na hawaelewi ni nini kinachoendelea. Ujenzi wa mnara wa Babeli nao sasa ukasimama. Hawakuweza tena kukamilisha jambo hilo. Polepole mji wa Shinar ukaanza kupoteza watu makundi kwa makundi. Wakajichagua walioelewana na wakahama kwenda kuishi kwengine, wakianzisha makazi mapya na maisha mapya. Na hapo ndipo simulizi za historia zinasema ukawa ndio mwanzo wa kuzaliwa lugha tofauti tofauti ambazo ndio tunazisikia leo zinazungumzwa katika nchi mbalimbali za dunia ya leo. Pia wanahistoria wengine wanasema hapo ndio ukawa mwanzo wa kutokea vizazi vya jamii tofauti. Kwa mfano, Hapo ndipo dunia ikawa na Wazungu, Waarabu, Wachina na Wahindi, na wengine ndio tukawa Waafrika weusi. Vizazi viligawanywa hivyo kutokana na vile ambavyo watoto wa Nuhu walikuwa wakionekana. Kwa maana mtoto mmoja wa Nuhu alikuwa akiitwa Sam. Huyu Sam ndio anatajwa kuwa baba wa kizazi cha Waarabu na wana wa Israeli. Mtoto mwingine wa Nuhu alikuwa akiitwa Ham. Yeye huyu ndiye aliyekuwa na muonekano wa Kiafrika, mweusi kidogo, aliyekuwa baba wa kizazi cha Wahabeshi, wa Somali na watu wa Sudan. Na mtoto mwingine wa Nuhu alikuwa akiitwa Yafeth, ama kwa kizungu wanamuita Jafet. Huyu ndio akawa na muonekano wa kizungu. Yeye akawa ndiye chanzo cha kizazi cha Waturuki, Wazungu na Warumi. Kwa miaka ya kipindi hiko, mnara huu ulijengwa katika zile enzi za Mesopotamia, lakini kwa dunia ya leo inaaminika mnara huu ulijengwa katika nchi ya Iraq. Katika karne ya 16, mwanahistoria maarufu duniani mwenye asili ya Mexico, Bwana Fernando de Alva Cortez, kwenye moja ya machapisho yake alisema kuwa watu wa Shinar walipojenga mnara wa Babeli, nia yao ilikuwa ni kujilinda. Yaani endapo watamkera tena Mungu, basi yakija mafuriko mengine wapande juu ya mnara huo na kujificha. Kwa maana kipindi kile cha zamani walipotenda sana dhambi, Mungu akashusha mafuriko yaliyowaua waovu wengi, na waliopona walikuwa ni wale wachache waliokuwa kwenye safina tu. Hivyo wakataka kujenga mnara ili wawe huru kutenda dhambi, na Mungu akileta mafuriko mengine basi wakimbilie kwenye mnara kujificha. Ukitaka kuthibitisha kuwa mnara wa Babeli ulijengwa na watu waliokusudia kumkufuru Mungu, basi ziko shahidi mbalimbali. Mfano, wakati wanaujenga mnara huo hawakuuita mnara wa Babeli, bali waliupa jina wakauita Etemenak. Maana ya neno Etemenak ni hekalu la msingi wa pepo na dunia. Hivyo ninaposema waliujenga mnara wa Babeli ili uwe kichochoro cha kuingia tu peponi, basi mjue kuwa sipigi porojo tu. Alianzisha wazo la kujenga mnara wa Babeli alikuwa ni Mfalme Nimrod. Alitumia miaka 42 kuujenga mnara huo, lakini bado haukuwa umefika mbinguni. Zama zake zikapita na akaja mfalme mpya aliyeitwa Nebukadneza wa pili. Huyu aliendeleza ujenzi mpaka pale Mungu alipowapiga pigo la kuwasambaratisha. Hii leo dunia inaamini mnara huo ulijengwa katika nchi ya Iraq, lakini hakuna uhakika haswa kuwa ni sehemu gani ya Iraq ndiyo mnara huo ulisimamishwa. Hata hivyo, hadithi za wanahistoria zinasema mnara wa Babeli ulisimama juu ya uso wa dunia kwa takriban miaka 300 na baadaye ulikuja kuvunjwa na miongoni mwa watawala wakubwa waliowahi kuitikisa dunia, Alexander the Great. Kwa Kiswahili tunamuita Alexander Mashuhuri. Mwaka 1913 mwanahistoria mmoja aitwaye Robert Koldewey aligundua masalia ya mnara wa Babeli. Robert Koldewey aligundua stele, yaani kipande cha jiwe kilichochorwa historia na maelezo ya mnara wa Babeli. Watu wa zamani walikuwa na mtindo wa kuandika kwenye mawe ili kutunza historia mbalimbali, na mojawapo ya jiwe lililoandikwa historia ya mnara wa Babeli ndiyo liligunduliwa na Robert Koldewey. Maelezo yaliyokuwa kwenye kipande hiko cha jiwe ndiyo yaliyotoa mwongozo wa kuchorwa kwa picha ambazo leo zinatupa mfano wa mnara wa Babeli ambavyo ulikuwa. Hadithi za mnara wa Babeli zinasimuliwa kwa namna tofauti tofauti kulingana na vitabu vya dini za imani mbalimbali, lakini pia tafiti za wanahistoria tofauti tofauti. Lakini haya tuliyoyazungumza hapa yamekusanya yaliyozungumzwa kwenye vitabu vya dini tofauti tofauti na pia machapisho ya wanasayansi na wanahistoria mbalimbali. Na hapo tumefikia mwisho wa simulizi ya hadithi ya mnara wa Babeli. Naitwa Jamal Mustafa, Instagram Jamal April.
TheStorybook.